Haleluya!
Hallelujah.
Maana wokovu ni utake alafu utafute.
Because salvation you have to want, then you seek.
Atafutaye hachoki, hachoki.
He who seeks does not grow weary. He does not tire.
Mradi hajafika kwa alitakalo,
Provided he has not yet gotten what he wants, he does not tire.
hachoki. Biblia inasema pasipo mashauri taifa huanguka,
The Bible says, without counsel, the nation is spoiled.
lakini mashauri mengi, mashauri mengi, mashauri mengi,
But too much counsel, too much counsel.
kwa wingi wa washauri wokovu huja.
Because of many counselors, salvation comes.
Nikakushuhudia yule mwanadada
By testifying about that sister,
alikuwa na dhiki tangu ndoa,
she had tribulations in her marriage.
dhiki tangu ndoa, akapigana nayo,
From the time she got married, she has been fighting with it.
lakini kwa mashauri mengi, wahubiri waendao huko, mashauri mengi,
But because of the many counsel, the preachers who are sent there, she goes to them and seeking counsel, and the husband going for counsel, and the sister going to be counseled.
mashauri mengi, ndugu, mashauri mengi, dada huyo, mashauri mengi, wokovu umeonekana kwa.
Salvation has been seen.
Waweza kuona mtu ana shida,
You might find someone has a problem.
hata wajua huyu mtu ndugu ana kitu amekosa huyu,
You even know this brother is lacking something, and it is his right to have it.
na ni haki yake kwa Mungu, lakini hatafuti.
But she is not seeking.
Utaona akiamka yuko mbio tu huko.
You find that when he wakes up, he's just moving.
Haleluya! Ni dada, hata wajua huyu ana kitu amekosa huyu,
Hallelujah. It's a sister. You know that this person is lacking something.
ni amani hana,
Maybe it's peace, she's lacking it.
ni uzazi hana, ni baraka fulani hana, lakini umuone akitafuta humu angawa ndugu.
Maybe she's not bearing, she's not able to bear. She does not have a kind of blessing. But you don't see her seeking from brethren.
Lakini dada huyo, wahubiri walikuwa wakienda huko, mashauri mengi na kushauriwa kwingi na kutafuta kwingi.
But that sister, whenever preachers would be sent there, she seeks a lot of counsel, a second counsel, and a lot of seeking.
Haleluya!
Hallelujah.
Miaka 10 leo amefika kwa wokovu wa Bwana.
10 years. Today she has gotten to the salvation of the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Ametimiziwa ahadi ya Mungu, ujauzito.
She has been granted the promise of God.
Yuko hapa, ametutembelea hapa kutoka Nairobi.
And she is in our midst.
Yuko wapi dada yetu? Yuko hapa.
Where is that sister?
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Huyo yuko huko yule.
There she is.
Namfahamu sana dada yule.
I know her very well.
Nimekuwa naye Kangemi 2010, hata ndoa wamekaa Dandora huko, akawa na dhiki, dhiki ya matisho.
I was with her in Kangemi in 2010. Even when she got married, they have been in Dandora. And they had tribulations, problems.
Hata wataalamu wakafika mwisho wakamwambia, wewe sasa una shida ambayo haiponi, ni utumie vidonge maisha yako yote.
Even at the end, the doctors told her, you have a problem that cannot be cured. You have to use tablets all your life.
Naye alipofika hapa akasema, na mimi nami sasa nami ni basi, kila kitu ni basi.
And when she got to that, she decided, now it's enough to everything.
Mungu wa mwanzilishi, kama yeye aliniita, niliokoa, akanipa ndoa, na atatukuza jina lake, atukuzwe yeye.
God of the founder, if he called me to save me and gave me marriage, and he will glorify his name, let him glorify himself.
Mimi ni basi.
It's enough with me.
Kila kitu akatupa.
She threw away everything and she sought God.
Tatafuta Mungu. Mashauri mengi na maombi mengi, leo amebarikiwa.
A lot of counsel and seeking prayers. Today she's blessed.
Lakini mbona wewe utafuti?
How comes you are not seeking?
Wandugu wako humu, unaona huwa mtu anahitaji, lakini akiamka yuko mbio tu.
There are brethren here and you see, you know, he has a need. But when he wakes up, he's moving up and down.
Ni wadada wako humu hawaoni, huwaoni wakitafuta.
Or a sister, you don't see them seeking.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanafanya kutafutiwa, wanataka watafutiwe.
They want to be sought for.